Natamani tuzungumzie zaidi katika upande wa ndugu pamoja na kutokuwa na maelewano katika familia. Kama tunavyoona ambavyo imetokea kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. Wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili wakubwa na wanaojulikana. Sasa sitaki kuongelea mambo mengi kuhusu hiyo. Natamani tuongelee upande wa wao kama ndugu na mahali ambapo walipeleka ugomvi wao. Nataka kujua na nisikie pia hekima za wazee hapa kuhusiana na kwani hakukuwa na njia nyingine, hakukuwa na watu. Mzee, vipi?
Mbona mnadharau hekima za vijana pia? Vijana kwa na hekima kwanza waanze.
Waanze vijana kwamba Huruma Chazi atuambie kwamba hakukuwa na sehemu ambayo swala lingeweza kwenda, hakukuwa na sehemu ambayo watu wangeweza kulimaliza ili lisifike madhabahuni.
Yeah.
Au maadili kwa sasa hivi yamekaje? Hekima za sisi au ndio gen
Yeah.
Mimi tuanze na Uncle Jimmy.
fulani?
Tuanze na mpe Uncle Jimmy mic.
Yeah.
Mimi neno moja tu, ugomvi wa ndugu usiingilie.
Tuingilia tunajiuliza
Yaani ni kwamba kanisa limekosa waangalizi sahihi wa kumenta na kumanage vijana kiasi kwamba mambo hayaishii ndani ya kanisa, yanatoka nje. Hilo ndo swali ambalo tunajiuliza.
Na sio tu ndani ya kanisa, ili swala na hisi lingeishia ndani ya familia, kwamba sisi kwenye familia kuna changamoto 1 2 3. Nani mzee wetu? Mzee Ia huyu hapa. Why hatuendi kwa mzee Ia kuzungumza? Tuende tukazungumzie pale.
Yaani mimi kama Mkristo sihitaji kuongelea hilo jambo. Binafsi.
Kwa nini?
Sina sababu.
Una sababu.
Wokovu hauko hivyo.
Ndio sababu hiyo sasa.
Yaani wokovu hauko vile.
Hiyo ndo sababu.
Kwa hiyo na mimi hilo sitaki kuliongelea. No comment.
Okay.
Anayo comment.
Mimi mzee Ia.
Nilijua.
Mzee ana comment.
Afu angekuwa wakati kuongea.
Ndio hapa. Mwangalie nyani, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Sawa baba, vaa miwani baba, twende.
Zaburi ya 11 mstari wa 3. Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunachokiona pale ni uthibitisho wa misingi kukosekana.
Yes.
Kwanza kwenye familia, kwenye kanisa, lakini individual, yani mtu individual.
Yes.
Ukitazama hii kesi ina mzunguko wa 360.
Yes.
Mzunguko wa kwanza tunasema inaweza kuna watu walikuwa wanamlaumu Beatrice kwa nini alitoa ule ushuhuda. Lakini tunaambia tunawalaumu wale wa Roko walioitoa ule ushuhuda. Kama ungekuwa ni wa internal wa kanisa usingetoka kurekodiwa kwenda nje, issue ingekuwa haija trend namna hiyo hapo. Lakini cha kurekodiwa na kutoka unakuwa umetengeneza tabaka la tatu la kuwa na uhuru wa kusikiliza. Lakini tabaka la nne ni wale waliotokea kuja kujibu zile hoja. Sasa hii inamaanisha msingi mkubwa sisi ulishaharibika. Tunayoona hapa ni matokeo, ni mavuno ya kile ambacho hatuna. Kanisa linalo watu wakubwa, watu wa kuwaheshimu, watu wa kuwakimbia. Kanisa linao. Lakini kuna namna ya kujiposition, namna ya kutatua changamoto zetu. Mimi natoa mfano, siku moja nilikuwa na mke wangu tumeenda kuhudumu mahali, lakini tulikuwa tumefika Jumamosi tukahudumu Jumapili kwa mkoani. Kwa hiyo tukatoa nafasi ya Jumamosi kwenda kupata logistics za kanisa. Nataka watumishi mfike saa ngapi, itakuwaje? Tulikuwa tumeenda kupata logistics. Tumefika pale tumekaa lisali moja na dakika 40. Tumekaa tumsubiria mchungaji ana kikao ndani. Unanipata hapo? Baada ya muda kuongea mazungumzo marefu, baadaye tukaambiwa na mchungaji yuko tayari, mnaweza kwenda kuongea. Tumeingia mule ndani, mimi na mke wangu tunapiga story, mchungaji tuomba radhi. Anambia naomba radhi, nimeweka sana hapo nje. Nimetumia muda mwingi wa kujadili kutatua kesi. Huyu mshirika wangu wa mama amekuja kulalamika mume wake ameondoa TV nyumbani. Na mume alipoulizwa kwa nini umeondoa TV nyumbani ukiwa umenunua, akasema wakati na kununua sikuulizwa, kwa wakati wa kuutoa nisiulizwe. Kwa hiyo hii inaonekana hayo majibu tayari mtu anamjibu mke wake, unagundua tayari mshakosana hapo, msingi umekosekana nyumbani. Na mtu anafanya mambo ya namna hii hata kuja kumsaidia tayari alishaamua kwa namna yake. Sasa unashangaa watu wa kuwasaidia wapo. Mchungaji anapoteza lisali moja dakika 40 anaongelea mtu ametoa TV nyumbani kwake. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye familia, kwenye msingi wa familia tunakosa watu ambao tunaweza kuwakimbilia na kuwasikiliza. Kuna wakati yanayoamuliwa hayatupendezeshi sisi, yani maamuzi ya migongano mwisho wa siku kweli inakuumiza wewe, lakini kwa kuwa ndio mtu unayemwamini na ndio umeamua kumkimbilia, unaamua kuchukulia yale maamuzi. Sasa hii inadhihirisha kwamba kwenye familia.
Kuna misingi ilishakosekana. Mama anayetoka kuja kuongea tena, dada anakuja kuongea, anayekuja anajibu, inaonyesha kabisa kama kwenye kitabu kuna kitabu cha literature tulikisoma kinaitwa Things Are Falling Apart. Yani Things Are Falling Apart ndio mambo kama haya hapa tunayoyaona hapa, mambo yashapanganyika. Kwa hiyo kwenye msingi ukiharibika, kanisa linakosa. Hata watu wa kukimbilia wapo. Lakini la pili linaonyesha pia Wakristo wenyewe sisi wenyewe mtu mmoja mmoja, kuna immaturity, kuna utoto tuliokuwa nao. Na nielewa hapo. Kuna mambo ambayo piga ua mimi sijaweza kuyaongea kwenye TV, hata kama kila siku naongea kwenye TV, for the sake of body of Jesus Christ, for the sake of my family, for the sake, mimi niko Clouds, kuna vitu viko Clouds sikubaliani navyo. Kama mtu tu, kama mfanyakazi, pengine mara tarehe ya mshahara, labda sijui kiwango cha mshahara. Kuna watu hapo wana mishahara midogo, lakini wanaridhika kwamba for now hapa nilipo. Mimi naambiaga watu nilianza kazi nikiwa na mshahara, nilipo mshahara wa shilingi 76,000, sikulalamika. Nilijua kwa wakati huu na majira haya Mungu ameyaruhusu. Na kuna vitu unaviona ni physical, they are too spiritual. Kwa hiyo kwangu mimi naona kuna immaturity sisi wenyewe pia Wakristo, kwamba kila jambo ukipata maiki wewe, kwa wakati wa sababu na hili hapa ni mimi na Mungu wangu, hili tutapambana mimi na Mungu mpaka anitoe mahali hapa.
Yeah.
Umepata
Sijapata la kuongea. Umesema maturity lakini pia immaturity.
immaturity,
Linanipeleka nyuma kwenye gospel. Kwa kuwa Beatrice ameongea, wengi wakamshambulia. Kwa maana ameongea, ameelezea kile ambacho kiko moyoni mwake. Lakini kuna mambo mengi ambayo yako huku chini. Yaani kuna mambo yako huku chini. Tuseme kuna, unataka sasa msemo gani kwamba kuna mambo mengi ya gospel yako huku chini, yanaishiaga huku chini na yanazunguka. Vijana wengi wanayasema. Lakini nimegundua kwenye gospel hakuna watu wenye vifua.
Sio kwenye gospel tu. Maybe I think anywhere.
Okay, gospel iko tofauti na secular, unajua eh? Yaani kama mimi nimesikia Sam, naweza nikamfuata Sam kumwambia, bro, Ukristo uko 1 2 3. Kama atakuwa willing kulipokea anaweza akalipokea, lakini huko hakuko hivyo. Lakini naomba niweke nukta tu hivyo. Yaani tumefikia hatua tukisikia kitu, mfano Sam anasema tuseme mwepesi wa kuposti. Yaani kuna jambo lazima uliangalie kwamba ili kwa sababu tu ya Mungu, hapana, ngoja niliache.
Yeah.
Umenielewa eh? Lakini udaku hawezi kuacha.
Sawa sawa. Yes, sawa sawa. So mimi maono yangu, maoni yangu ni kwamba nilijiuliza kwanza kwa nini Mungu anaruhusu kitu kubwa kama hichi kinatokea, tunaona kama kinachafua na nini.
maoni
Nikakumbuka tu ule mstari wa shupazae shingo mara nyingi
ashupazae shingo aonywaye mara nyingi,
yes, mara nyingi
Akishupaza.
akishupaza shingo sio itavunjika, itavunjika ghafla.
shingo itavunjika ghafla.
Na inamalizikia andiko, na wala hatapata dawa.
Na Bishop,
Yes, hiyo imeandikwa kwenye Biblia.
Sawa. Biblia.
Hiyo ni Biblia. So kwa nini vitu kama hivi vinatokea? Vitu kama hivi vinatokea kwa sababu maybe issue kama hizo, maonyo yameshaenda sana. Sasa Mungu anasema wewe nimeshaongea nawe in secret place, hunielewi. Sasa baba uende public. Sababu ukienda public ndio ile pressure itakuja and then utanielewa. Unajua kuna watu hawaambiliki mpaka labda aumwe, avunjike, yani ndo anapata utulivu sasa kukaa na Mungu, Mungu amueleweshe kinachotokea.
Mchungaji Magembe anasemaga kuna dhambi usipozizalilisha huwa hazitoki, huwa uponi.
Yes. Yes. Kuna dhambi usipozizalisha huwa hauponi.
Zalilisha huwa uponi. Yaani siku ili upone mimi labda unafumaniwa.
Hiyo yes.
Unaelewa hapo? Ndio unapona. Yaani sasa unaacha Lazima usifanye jambo.
Msikosa ndo unaacha sasa ule uuni unaacha. Kwa I think yes, lazima kitokee.
Mchungaji Magembe.
Mchungaji Magembe. Alafu pia kitu kingine ambacho nilijiuliza, muda umetuishia sana jamani.
Yes.
Bwana, muda umeisha, we are finalizing.
Tumemaliza, muda umeisha.
Kitu kingine mimi nilijiuliza tu, uncles, baba wakubwa, baba wadogo wako wapi? They have to stand out and sit down with their family. Wakae na familia yao waongee. Kwa sababu nikiangalia watu wote walioongea, nimeona tu kwenye upande wa embu sasa wazee, embu tuwaite maanko, wazee, ndugu. Embu kaeni. Kaeni na hiyo familia myamalize.
kwa mfano nimuulize Sam na Huruma, ukitoa maanko ambao ni ndugu zao za karibu wao, watu gani wawili wanaweza wakawaweka wale chini katika watumishi na wakawaelewa?
Bali
Yeah.
Mimi nimesema in general tu. Inawezekana wanamkubali au hawamkubali, lakini wewe unadhani nani anaweza Sam akaweka wale chini? No matter kwamba wao hawakubali. Kwa mtazamo.
Sheria ya kwanza kubadilika lazima kukubali.
Ndani yako.
Mimi mfano niliongea na wakati wa issue ya na Bella. Sio mchungaji, sio nani. Lakini as a brother I called them. Wewe vipi, mbona hii ngoma inanyoka? Pia kaza upande wake ilivyo. Bella kaongea kwake, Zawadi kaongea kwake, mkali hivyo. Lakini pengine mtu angepata nafasi kwa labda tumuite baba askofu sijui na nani. Kuna mtu inawezekana wao yule mtu akiwaita kuna kitu aliwe kuwafanyia, kuna mtu aliwe kuwasaidia, kuna kitu aliwe, yani kuna kitu cha namna hiyo. Mimi mfano mtu asema hivi,
Yani mimi nimezungumzia Sam. Ni kweli kuna mtu wanamkubali. Yani nani, yani wewe ukiangalia anaweza kutenda.
ukishasema tu nani ni mtu. Yani
Ni nani katika watumishi unadhani anaweza akakaa nao? Tutoe mfano.
kuna watu kama wakubwa mimi sio wakiniita mimi sikubali. Yaani mfano mimi hapa itokee tibwili ta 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 ta.
Mfano nani yule mtumishi anayehubiriki pale nanili? Pale Mbezi anaitwa nani? Kwenye mabasi pale anaitwa nani? Kwa mfano Mashimo akikuta utakataa.
Naenda nasikiliza kile ananiambia pekee sikubaliana nacho. Na ndio hapo. Ila kuna watumishi ambao mimi sio tu kunionya, nikifika ofisini anafunga mlango, anafunga shati, anakunja.
Namjua sikuoni.
Anasema wewe kaka sikuonyi. Mimi wewe sikuambii, mimi nakutandika.
Yaani wewe nakutandika.
Na utakubali.
Na nitakubali.
Na anaweza akatoa mguu akaweka mezani.
Yani huyo nilikubali kwamba in anyhow regardless yeye ana mapungufu, lakini I said this man will be my spiritual father.
Ananikanya.
Jamani, muda umetuishia, dada Fabi tumalize.
Yes, na yani it's a very good discussion. Nilikuwa natamani tuendelee, lakini kutokana na muda basi tuseme tunaishia hapa. Lakini kwa yule mtazamaji wa Clouds TV, msikilizaji wa Clouds FM, kuna extended nzuri sana ambazo tumeziandaa katika msimu huu wa sikukuu ambazo utazipata, ambazo zina hii timu nzima kama unavyoiona, za story nyingi za gospel, mambo mengi mazuri ambayo tumeandaa pale kwa ajili yako, extended for this holiday season yote utapata kuzipata kutoka kwetu. Lakini sio hizo tu, lakini pia za muziki mzuri wa nyimbo nzuri za kumsifu na kumtukuza Mungu, zote pia utazipata. Kumbatia tu Clouds TV, Clouds FM, vyote hivyo utavipata. Huruma.
Yes, tumefanya unplugged pia.
The real magic is not magic.
Tumefanya unplugged pia ambazo wenzetu wa gospel wameshiriki, utaendelea kuzipata kupitia Clouds FM na Clouds TV na Clouds Digital.
Yes.
Kwa hiyo stick around, utakutana na watumishi wa Mungu. Otherwise tukutane leo saa 9 hapa Mlimani City, jukwaa kule taa zinawaka sasa hivi, everything is on set. Tuko vizuri hapa wenyewe, tunafanyia show kwenye VIP lounge ya Christmas Carols.
Na nili na kaka Sam anauliza, Dr. Sam, the real magic is not doing the magic.
The real magic is doing magic. Coca-Cola is here. Wakali wa msimu wa Christmas tunao hapa na tutakuwa nao kuanzia, tumeanza nao tokea jana juzi, tupo nao na tunaendelea nao
Sasa hivi sisi tuko nao
Tukimaliza hapa tutakuwa nao.
na tunakunywa nao.
na tuna magift kama kawa. Otherwise Mungu akubariki sana. Asante kwa kusikiza GOSPELTRAXX na Chomoza. God bless you.